Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo.
Leo, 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 leo.
Mungu ujulikane, uonekane kwa macho.
Amen. Ndio Bwana.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumwona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi, ya kujenga nini?
Amina. Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Kati ya mambo mengi ambayo watu hawayafahamu, ukikutana na Yesu, jambo la kwanza analolifanya ni kukubadilisha,
Amen. Amina. Amen.
ni kukugeuza kuwa mtu mwingine.
Amen. Amina.
Yale maisha ya zamani yanazikwa, anakupa utu mpya, tabia mpya, lugha mpya na hatima mpya.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Umetembea muda mrefu ukiwa na hatima mbaya, hali mbaya, unaandamwa na majira yaliyobeba misimu mibaya, taarifa mbaya, mazingira mabaya kila inapoitwa leo.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Yesu akikutana na wewe anakugeuza kwanza kuwa mtu mwingine.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ndio maana anasema alikuja kwake, kwao walio wake, nao walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Nini kinatokea? Manake unapookolewa unazaliwa mara ya pili, unakuwa mtu mwingine.
Amen. Amina.
Ule utu wa zamani unakufa, unapokea utu mpya wenye tabia za Roho Mtakatifu.
Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Unapokea lugha mpya.
Ndio.
Ulikuwa na lugha ya matusi, ulikuwa na lugha ya mizaa, ulikuwa na lugha ya kebei, ulikuwa na lugha ya uhuni.
Amen. Amina. Ndio. Amen.
Lakini baada ya kukutana na Yesu, anakubadilisha, unakuwa mtu mwingine.
Ndio. Amen.
Kwa wale waliokuwepo asubuhi, tulikuwa na somo linalosema mambo yaliyofichwa kwenye majira yako.
Amen. Amen.
Yaani mambo ambayo yamefichwa kwenye msimu wako, ya kwamba kila mtu ana majira yake.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Mara nyingi napenda kutoa mfano kwa wakina mama.
Yes.
Wakina mama wengi wana majira fulani ya kila mwezi.
Amen.
Sasa yale majira huwa yanaambatana na tukio. Zikikaribia zile tarehe fulani, aidha utaanza kusikia uchungu wa tumbo, unaanza kupata maumivu ya tumbo.
Amen.
Unapata ishara kwamba baada ya siku moja mbili labda nitakuwa kwenye msimu wa masika.
Amen.
Manake ni majira yanayoambatana na tukio fulani.
Amen. Amina.
Manake yanakuwa ni majira. Majira kibiblia manake ni vipindi fulani ambavyo vinaambatana na matukio fulani.
Amen. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kwenye eneo hilo unaweza ukaelewa.
Amen.
Sema amina nzito sana.
Amina.
Piga tena amina nyingine ya kutosha.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine nzito sana.
Amina.
Piga tena amina nyingine ambayo ni kubwa.
Amina.
Ungepiga na vigelegele ambavyo ni vikubwa, na Yesu apate kukubariki. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafahamu, kuna kipindi cha mvua, kuna kipindi cha jua.
Amen. Amina.
Jua lina ishara zake, mvua zina ishara.
Amen.
Ukiona tu wingu unajua hapa kuna tukio linaenda kutokea, ni kipindi cha mvua.
Yes.
Manake yanakuwa ni majira ambayo yanaambatana na mvua.
Amen. Amen.
Sema amina nzito sana.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine kubwa zaidi.
Amina.
Ukiona tu jua limeanza kuchomoza asubuhi, unajua hii kipindi leo kutakuwa na jua ambalo ni kali.
Yes. Amen.
Kwa hiyo kuna majira fulani ambayo yamebeba matukio.
Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Sasa hayo ni majira ya misimu, na unaelewa ya kwamba kila kiumbe kina majira yake.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Kama anavyosema mhubiri ya kwamba kila jambo lina majira yake na kila kusudi chini ya nini?
Yes. Yeah. Amen.
Ya jua.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Wanyama, ng'ombe, mbuzi, kuku, wanyama wa porini wana msimu wao, wana misimu fulani.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kuna misimu fulani ambayo ikitokea wanahama sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta malisho au kutafuta maji.
Amen. Amen.
Sema amina nzito sana.
Amina.
Lakini katika asili yao kuna wanyama ambao wanachukua mimba kwa muda fulani.
Ndio. Amen.
Wanyama pia wana dalili zao.
Amen.
Ni jike sasa, kuna msimu wake linataka kupandwa liweze kuchukua mimba.
Amen.
Kuna ishara linakuwa nazo, wale wafugaji wanaelewa.
Amina. Amen.
Kwa hiyo akishaona jike limeshakuwa namna hiyo, anaenda kulitafutia dume ili liweze kupanda na kuleta uzao, kuongeza uzao.
Amen. Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hiyo ni misimu fulani, ni majira fulani ambayo yanaambatana na matukio. Ukishaona ishara fulani unajua kwamba hapa sasa napaswa nifanye jambo fulani.
Amen. Amina.
Sasa watu wengi hawaelewi majira walionayo, hasa majira yao ya kuinuliwa.
Amen. Amina.
Nataka nikueleze ukweli.
Yes.
Kuna majira yanayoamshwa na maombi,
Amen.
kwa sababu maombi ni njia ya kuzungumza na Mungu.
Amen.
Maombi ni njia ya kupambana na maadui.
Amina.
Maombi ya kufunga na kuomba ndiyo njia pekee ya mwisho ya kushughulikia matatizo sugu kwenye maisha yako.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kuna watu wanalaana, wanaishi kwenye adhabu iliyosababishwa na msimu wa watu waliopita nyuma yao, mababu, mabibi, mashangazi, wajomba, watu tu ambao walikorofisha, walienda kununua majini, kununua vizimba, walienda kununua uchawi.
Amen. Amina. Yes. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Sasa umegeuka kuwa tego na tanzi katika familia.
Amen.
Yaani wameanzisha tatizo alafu namna ya kulimaliza hawana. Na kwa bahati mbaya vitu hivi havionekani kwa macho.
Amen. Amina.
Wanaweza wakavileta vikawanyonga wao wenyewe, alafu vikaendelea kuwepo, mkazaliwa mkavikuta.
Amen. Amen.
Namna ya kushughulika navyo hamjui, lakini unaweza kuviepusha navyo.
Amina.
Oh, mimi sitatambika, mimi sitaenda kwa waganga, mimi sitafanya hivi.
Yes.
Lakini haina maana kwamba umeondoa lile tatizo, liko vile vile, ila umekwepa tu kujihusisha na yale mambo kwa sababu hauyaelewi elewi.
Amen. Amina. Amen.
Sasa haina maana ya kwamba yameisha.
Amina.
Ndani ya maombi haya ya kufunga, tunataka kumalizana na majanga yote yaliyoletwa kwenye familia na ukoo zetu, yanayoleta vizuizi kwa watoto wa kike na wa kiume, wanashindwa kupenya.
Ndio. Amen. Amina. Amina. Ndio.
Kama ni sawa, sema sawa sawa ya radi.
Sawa sawa.
Unatumikia adhabu ambayo kwa kweli haukuwepo kwenye makosa, lakini aliyeyasababisha makosa hayo ulikuwa kwenye mayai yake ya kizazi, ulikuwa kwenye mji wake wa mimba, ulikuwa kiunoni mwa baba wakati analeta anasababisha hayo matatizo, ulikuwa viunoni mwa mababu zako
Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo kama Mungu anashughulikia mpaka kizazi cha 4, na anasema nawapenda wanipendao nao wanitafutao kwa bidii wataniona.
Ndio. Amen. Ona. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, huwapatiliza wana maovu ya baba zao mpaka kizazi cha 4 cha wanichukiao.
Ndio. Amen. Amina.
Manake unatumikia adhabu ya msimu uliopita bila we mwenyewe kufahamu.
Amen. Amina.
Adhabu ya kiuchumi, unapita kwenye ukame, unapita kwenye mazingira magumu, fedha haishikiki, fedha haitulii, fedha haipatikani, fedha haifanyi jambo lolote la maana kwenye maisha yako.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amina. Amen. Amen.
Kumbe kuna mtu alikorofishana huko. Ndio maana majanga yanakufata, unatumikia adhabu ambayo makosa haujayasababisha, kama yaishivyo maandiko ya kwamba mwana hatachukua uovu wa baba yake.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Unayo nafasi ya kuchomoka na kupita katikati yao.
Amina.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa, sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Rose Makenya.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda 2 kwa 4.
Wa kwanza
Shuhuda ya kwanza ni kupitia maombi 12 ambayo baba alisema tuandike.
yale maombi 12.
Ndiyo. Mungu amenitendea.
Mwanzoni kabisa wewe ungenyanyua mikono yako juu ukamtukuza Yesu kwa makofi na vigelegele vikubwa. Uliandika yale maombi 12.
Nimeandika. Nilikuwa nina matatizo, nasumbuliwa na magonjwa kuanzia 2007 ambayo ilinipelekea nikapata matatizo mpaka kufikia matatizo ya moyo.
Moyo.
Ndiyo.
Moyo kawaje?
Moyo ukawa yani moyo una matatizo lakini akipimwa hospitalini haonekani. Kwa hiyo nilitibiwa hospitalini Tanga, hospitali zote, nikafika mpaka kwa waganga wa kienyeji. Nikafika hospitali ya Bombo wakanipa rufaa kuja Dar es Salaam Muhimbili. Kuja katika vipimo nikagundulika kwamba nina cholesterol.
Cholesterol.
Ndiyo, ambayo ndio ilikuwa ikipelekea matatizo kwenye moyo.
Sawa.
Kwa hiyo baadaye tena nikaja nikagundulika kwamba ile cholesterol iko vile vile haishuki. Kwa hiyo napumzika tu na natumia madawa mengi sana.
Sawa.
Baadaye ikaenda ikagundulika kwamba kukaongezeka tatizo lingine, uric acid, ambayo ilipelekea matatizo kwenye figo.
Figo nazo zikawa zina shida.
Ndiyo. Nimetibiwa yani mpaka sijui nisemeje.
Figo zikawaje?
Lakini figo nazo zikawa zina matatizo, nikaambiwa nazo zina matatizo, zinashindwa kuchuja. Lakini baada ya kufika hapa juzi kuandika maombi yale 12,
Ukaandika kwamba nahitaji uponyaji.
nahitaji kupona. Nikaandika tena, lilikuwa ni ombi la 12.
Umeliweka mwishoni kabisa.
Na nilikuwa naliandika kinyonge kabisa, yani nimetulia pale naandika.
Ndio.
Yesu wa kuhani Musa, naomba uniponye cholesterol na uric acid iliyonitesa kwa miaka mingi na figo.
Na figo.
Kwa hiyo baada ya kutoka hapa ile siku ya Jumapili kufika nyumbani, Yesu alikuwa akisema na mimi kwa njia tofauti.
Ndio. Sawa.
Yaani namshangaa Yesu wa mahali hapa.
Nini kimetokea?
Nikaumwa sana. Basi baada ya kwenda hospitalini, katika kupimwa nikaonekana uric acid imekwisha, haipo, figo ziko vizuri zote, kolesterol nayo nomo kabisa, yametoweka.
Sawa. Ehe. Haipo. Ehe. Zote. Ehe. Magonjwa yote yametoweka. Ungenyanyuka kwenye kiti chako, hebu chapa makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vikubwa. Kuandika siku moja tu.
Yaani nilipona pale pale kwenye kiti, kwa sababu baba alisema kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo.
Sawa.
Kwa hiyo nilimshukuru sana Mungu.
Kwa umeenda kucheki magonjwa yote umepona.
Kwisha, yani hamna kitu.
Uko mzima kabisa.
Yaani hata malaria sikukutwa nayo.
Wewe ni mwaka wa viwango. Chochote kinachotamkwa kutoka madhabahuni ni cha kwako. Ungenyanyuka tena kwenye kiti. Hebu mtukuze Yesu kwa makofi, ongeza vigelegele vikubwa. Sema hey!
Baada ya hapo sasa daktari, kwa sababu ni kwamba fikiria kuanzia 2007.
Magonjwa yamekusumbua toka 2007.
2007 na wapo watu hapa walikuwa wakinisaidia.
Hapa.
Bryson keshaye kunisaidia kunikokota kuanzia hapa mpaka kule stand ile ya kule usiku.
Ulikojiwezi kabisa.
Siwezi.
Toka 2007.
2007 yani ninakuwa kama vile nanyanyuka naanguka, nanyanyuka naanguka.
Lakini leo na nguvu zako.
Yaani mimi mzima.
Hebu ruka kidogo tukuone. Au wewe. Kwa nini bado umeganda kwenye kiti? Hebu mtukuze Yesu kwa makofi. Ongeza vigelegele vikubwa. Yaani ulikuwa ni mtu ambaye hujiwezi.
Yaani nilikuwa sijiwezi. Yaani the way ukinicheki unaniona niko vizuri. Lakini sasa nilikuwa nikiruka ruka kidogo pumzi zinakwisha.
Lakini leo uko mzima kabisa.
Mimi niko fiti kabisa.
Uko fiti.
Kabisa.
Magonjwa yamekusumbua toka 2007.
2007. Juzi
Mpaka 2022 kuelekea 23, manake miaka kadhaa pale wana mahesabu wameshajua. Lakini leo figo ziko vizuri.
figo ziko vizuri. Yaani daktari anasoma pale huku anatabasamu.
Ehe.
Anasema figo ziko vizuri, uric acid normal, cholesterol hakuna, moyo uko vizuri.
Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Akanambia ninachokiona hapa unatakiwa ufanye mazoezi. Mimi nilicheka. Nilipoulizwa kwa nini nacheka, nikasema doji yangu iko ngomeni.
Mazoezi yako hapa hapa ya kiroho, hata kuruka juu ndani mahebu chapa tena makofi makubwa.
Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo.
Leo. Leo. Leo. Leo. Leo.
Mungu ujulikane, uonekane kwa macho.
Amen. Ndio Bwana.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi, ya kujenga nini?
Amina. Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.